Ruoga, nimetokea Songea, wilaya ya Namtumbo, kata ya Kitanda, kijiji cha Naikisi.
Ndio. Mm. Ndio.
Ndio.
Amen.
Lakini nimekulia sehemu mbalimbali, mikoa mingi sana nimekulia,
Mm.
Ndio.
ikiwemo Njombe, Iringa na mikoa mingine.
Ndio.
Ndio.
Na huko kote huko nilikuwa naishi na wachungaji. Nilikuwa nipokea wachungaji kwenye kazi zangu mbalimbali za kutafuta hela ndogo ndogo za kujikimu na maisha.
Ndio. Mm.
Nimeishi vijiji vingi kama Songea, nimeishi na wachungaji.
Mm.
Nakumbuka mwaka 2015 au 16 kama sijakosea, nilikuwa nimekutana na Pastor Nyundo.
Mm.
Nilikuwa nimemwona tu barabarani, kipindi hicho alikuwa hajanenepa nenepa.
Mm.
Alikuwa yupo wa kawaida anahubiri Injili na Biblia yake sidhani kama nilikuwa imechoka choka kidogo. Tuko hapo tunamshangaa, huyu jamani, mbona ni kijana anapishana na magari, anaongea, anaongea.
Ndio.
Nikasema kweli Mungu inawezekana ni yupo kweli. Na hapa tena nikakutana na huyu mchungaji
Mm.
Ndio.
kama ilikuwa siku mwezi wa 11 hivi, kumbe wa 12.
Ndio.
Nikamkumbusha, akasema ni kweli mimi hapa ni nyumbani na kanisa langu liko hapo. Unaona? Tukasema sawa, siku tafika kukutembelea. Tena jana tena nimekuwa kukutana na mchungaji hapo chini.
Ndio.
Tukazungumza pale swala la kuokoka. Tumezungumza kwa muda mrefu sana.
Eh.
Akasema ngoja leo nijipange, kesho asubuhi niende kanisani.
Ndio.
Hata nikisikiza tu mahubiri, hata kama
Ndio.
Mm.
sijapaka kuokoka siku hiyo, siku ya pili yake nitaokoka.
Eh.
Najua kwenda tu kusikiza tu neno, hata kama sitaokoka, lakini nimeenda pale nimesikiza tena neno la Mungu kidogo.
Ndio. Mm. Amen.
Fika nyumbani kama shughuli zangu kama kawaida zinazoendelea, nimefika usiku.
Mm. Mm.
Nasema kila yani wangu alikuwa anasema kesho lazima niende kanisani.
Mm.
Kwa sababu kangu mimi kangu naye ameokoka yuko Makambako, nikamwambia bro, mimi kesho naenda kanisani naokoka.
Mm.
Anasema
Mm.
Mm.
umeanza kusema muda mrefu sana unaokoka, lakini sidhani kama utaokoka kweli.
Mm.
Nikamwambia mimi lazima niende kanisani.
Mm.
Sasa usingizi hautoki, nikasema sasa pastor, kuna nyimbo moja nilikuwa nimeiona kwa jirani, ile nyimbo ya pastor hapo.
Ndio.
Mm.
Mm.
Sasa jana nilikuwa nimemuuliza mbona kuna nyimbo zako naziona, kuna mtu ametumia WhatsApp, unatumia jina gani wewe, ni nakufahamu kama ni Yusufu
Ndio.
Ndio.
Chaula.
Eh.
Ndio.
Naona sasa akasema naitwa Pastor Nyundo.
Eh.
Ndio.
Sasa usiku nikasema ngoja niingie YouTube.
Eh.
Niingie YouTube nikaona nyimbo nyingi, kuna nyingine imeshuti kuna pundamilia sijui
Mm.
Ndio, ndio, ndio.
nini nini, nikasema ngoja nisikilize kwa nyimbo moja ilikuwa imenigusa sana, hiyo ya kuokoka hiyo.
Ndio. Ndio. Eh.
Nitangaza vita.
Ndio.
Nikaisikiliza sana, nikasikiza sana. Nikasema hapa kweli inawezekana kweli natangaza vita.
Ndio. Mm, mm.
Nikaisikiliza ile nyimbo, nikaisikiliza.
Ndio. Ndio.
Nikasema ngoja basi nipumzike nilale, kesho niendelee niende kanisani. Lakini usingizi haukutoka mtumishi.
Ndio, ndio.
Usingizi sikupata kabisa.
Ndio. Mm.
Ni mafua nilikuwa nakohoa. Huwezi kuamini hadi sauti. Bro alinipigia simu saa 11, saa 12, saa 11 kasoro, kwa sababu ni shemasi wana kanisani.
Mm. Mm.
Sauti imekuwa itoki, naongea kwa mbali sana.
Ndio.
Nikasema wale mpaka nikwambia nitumie tu message, tuchat kwa message tu.
Ndio.
Maana sauti nilikuwa nakohoa sana, muda wote ni kukohoa, kukohoa toka usiku kukohoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tafuna tangawizi, haiwezekani.
Ndio. Ndio.
Nasema nitafika kweli kanisani kweli?
Eh.
Asubuhi nimeamka tena napiga mswaki, haiwezekani.
Ndio. Eh.
Nikasema hapa sasa huko juu atasema mimi nina corona.
Eh.
Huko juu atasema hapa sasa ni corona hiyo sasa mtu anakohoa anafika kanisani hata nani atatubu vipi sasa dhambi zake.
Eh. Eh. Eh.
Unaona, lakini nikasema hapa ngoja nifike kanisani.
Ndio.
Jinsi nilivyokuwa nazidi kupandisha ile nguvu na roho, naona kweli nimenifikisha kanisani.
Mm.
Nimefika pale nyumbani nimechungulia, nilikuwa nakuona kajiko kapo nje.
Mm.
Nikasema hata kama mchungaji hajawahi kanisani nitalikuta nje tu.
Amen.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Mwenyezi Mungu, bahati nzuri nimefika hapa nimekuta naimba, kumbe ni mama alikuwa anaandaa watoto pale.
Okay. Barikiwe sana.
Sawa, nashukuru sana mchungaji.
Ndio.
Naona kwa sababu ni wewe ambao umenifikisha njia sahihi. Kwa sababu yale mafua sasa hizi sina hata dalili ya kukohoa na sijakohoa mpaka tangu nimeingia
Ndio.
Na ukoi tena.
humu.
Jamani.
Inawezekana ni vita hiyo ambayo nimeitangaza.
Ubarikiwe sana.
Amina.
Lakini kabla sijaokoka nilikuwa napenda sana tenzi. Nilikuwa
Ndio.
Ndio.
nafuatia sana tenzi, kuna nyimbo mbalimbali huwa napenda sana kuimba.
Mm.
Lakini kwa sababu mimi sio mwimbaji, sijui nitasoma, sijui kuimba, kwa sababu kuna
Utaimba.
Namba ngapi?
kuimba na kusoma.
Utaimba, lakini utaimba.
Namba 27.
Nilitaka niseme kwamba naamini wengi wanatusikiliza YouTube, wanatusikiliza maeneo mbalimbali na wengine tupo tunasikiliza ndani ya kanisa. Amen.
Mm.
Lakini kiufupi kwamba unajua Mungu ni wa ajabu sana. Nataka nikwambie mama mchungaji, nataka nina nyimbo hizi.
Mbili.
Nina nyimbo ya ni neema na nina nyimbo ambayo ya kuokoka ni kutangaza vita.
Mm.
Wakati nina lakini kana nimetaka kabisa kuimba lakini mbona muda kama umeenda? Lakini ananifanya niimbe. Amen.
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 Amina.
Iliyomfanya afanye nini?
Hajakosa.
Aokoke.
Mm.
Anasema kweli hii kuokoka ni kutangaza vita.
Mm.
Ndio anasema Mungu awabariki sana. Hebu karibu mtumishi wa Mungu uimbe hiyo tenzi Na kama wenye kuimba watamsaidia.
Asante sana.
Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.